Nisikilize vizuri, nina sita kidogo kuyaongea haya nataka kuyaongea, kwa sababu nikitazama kuna wazee sana, kuna watu wazima sana, na ninaogopa kuwavunjia heshima. Lakini kwa kuwa mimi ni DC, acha niseme. Mimi nimepewa hotuba hii, haina chochote hii, haina kitu, upuuzi huu. Si mnaona? Naichana hapa. Inakupongeza tu, inakusema hey, ilani ya CCM, unatekeleza ushirika ilani ya CCM, wananitajia sheria namba 6 ya mwaka 2013 wakati mimi iko kichwani. Naomba niwaeleze ukweli. Katika wilaya yangu kama kuna mwizi, kama unajua umekula hela ya SACCOS au umeshiriki kuhujumu ushirika, siku zako zinahesabika. Jifunzeni kwa wenzenu wa Kilimanjaro KCU. Wale wazee watu wazima wako ndani kwa makosa ya hujumu uchumi. Ukiona mwenzio ananyolewa, wewe tia maji. Mimi sijaribiwi. Mimi ndiye mwakilishi wa rais. Na kwangu jinsi Mungu aishivyo, ushirika hautakufa, wewe utakufa, ushirika utabaki. Yaani mimi nawaambia wazee wangu katika wilaya yangu, na ndugu yangu nikuhakikishie, ushirika hautakufa. Nyinyi viongozi mtakufa, ushirika utabaki imara na utaendelea kuwa imara, kwa sababu wewe mtu mmoja, kwa nini utese watu wengi? Kama ulibebwa, kama ulidekezwa, UDC wangu hauna ubia na mtu. Hata kama una kiongozi wa juu, mimi nitadili na wewe. Si mna michezo nyinyi ya kupigia simu viongozi? Mkuu wa mkoa yeye, DC unamwona alivyo? Waziri hebu DC huyu kama hatumuelewi. Kauli zenu sakata la Wachina pale. Si mlikamata wale walikuwa wanaendesha excavator? Ulizeni mpaka leo wako wapi? Na wale si unajua wana watu wazito. Watu wote wametulia, hakuna aliyethubutu kupiga simu. Kwa sababu wanajua akili yangu na wanajua nilikotoka na wanajua aliyenileta. Kama wilaya kwa mwaka mzima haikuwa na DC, alafu rais agizo langu la kwanza, ndani ya mwezi mmoja nataka mnitayarishie ripoti ya fedha ya mapato na matumizi kwa miaka 5. Fedha zimepata ngapi? Zimefanya nini? Na nione transaction ya benki, mfumo wenu wa utoaji wa fedha, na nione taarifa, nione muhtasari.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.